Je, tufanye nini katika masiku haya? Lazima tufanye matendo mema, lakini nataka kuzungumza jambo moja peke yake kulingana na muda, jambo ambalo nawashauri ndugu zangu katika imani, ambalo tunatakiwa tulifanye zaidi. Lazima tujenge mazingira yetu. Waarabu wanasema as-suhba, tufanye suhba yetu iwe ni nzuri, urafiki wetu, mazingira. Kwa sababu suhba, wana falsafa wanasema si urafiki tu wa mtu kwa mtu, mpaka mazingira yanatakiwa yawe ni rafiki ya mtu, ili mazingira yakiwa ni mazuri, basi ule mtu anaathirika kwa uzuri katika yale mazingira, kama wanavyosema wenyewe kwamba al-insanu ibnu bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Kwa mazingira yakiwa ni mazuri, basi mtoto yule atakuwa anaathirika hatua baada ya hatua kwa uzuri wa yale mazingira. Lakini mazingira yakiwa mabaya, mtoto vile vile ataathirika katika ubaya wa yale mazingira. Kwa lazima tutengeneze environment yetu iwe ni environment nzuri. Waonaje wewe laiti kama mtoto wako yuenda dukani, lakini anapita maskani kama saba, pale pavutwa bangi, pale pavutwa sigara, pale pachezwa ngoma, pale paliwa mgokaa, kila mahali. Hata kama hatuambiwa kula mgokaa, vuta bangi, lakini atakuwa anaathirika salban, kimadhara na kuathirika na hali kama zile, akiona mbona mambo haya yanafanyika rahisi rahisi, inaonekana si mambo mabaya. Kwa hiyo anaathirika kisaikolojia, anaathirika yeye mwenyewe pasi na kulinganiwa. Kwa lazima tutengeneze kama wazazi, kama Waislamu, kama jamii, lazima tutengeneze mazingira mazuri ili mtoto wetu akiona anaona kitu kizuri, kwa sababu mtoto anasoma kwa vitu vinavyofuata. Mtu ima anaona kwa macho, kiona anasoma, ima anasikia kwa masikio yake, anasoma mtoto. Kwa hiyo analolisikia likiwa ni baya linamwathiri, na analoliona ikiwa ni baya linamwathiri. Alafu ndipo tuwachagulie marafiki sasa. Tembea na huyu, usitembee na huyu, kaa na huyu, usikae. Hili ni jukumu la mzazi. Sisi tumezembea sana, mpaka wazazi sasa hivi majukumu yetu yanatushinda na inakuwa tunaharibu katika namna moja ama nyingine. Mtume sallallahu